Karibu kwenye matangazo ya moja kwa moja Kombe la Shirikisho barani Afrika kwa mwaka 2025-26. Bidi ni kuona je, msimu huu Azam watakuwa na msimu wa namna gani mara baada ya kutokufanya vizuri kwa miaka kadha wa kadha. Filimbi hiyo ikiashiria kwamba tunakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. El Merreikh Bentiu dhidi ya Azam FC. Karata ya kwanza ya Azam FC kwenye michuano ya kimataifa mwaka huu. Pascal Gaudence Msindo weka kwenye njia ndani kumtafuta kule Jephte Kitambala. Kitambala ndani ya boksi. Kitambala bora anapiga na babatiza ule. Na wayo anakamata goalkeeper. Kanute weka pembeni kule, bendera iko chini. Ingizwa kubwa ndani kule, cheza na kamata goalkeeper. Nado nafasi ile, Feisal Salum Feitoto ndani ya box, Fei anapiga na babatiza ile. Mwamuzi amekataa isiwe penalti. Msindo. Azam FC wakimiliki kabumbu ili. Ndicho ambacho kilitokea hapa. Msindo amechomoka huku, ameonekana Msindo sasa kasi anayo. Msindo anaingiza chini chini ndani kule, nafasi kwa Kitambala, bora na kazi golikipa anapangwa bado. Piga Feitoto! Feisal Salum Abdallah Feitoto. Kutaboli ile Feisal Salum kaenda kausukumiza tu kwenye nyavu moja kwa moja. Upande pembeni kabisa kule na umefika kama ambavyo alikusudia. Imekuwa kwenye njia ndani huku sasa Chilambo anaingiza ndani, Kitambala anapiga na babatiza mpira ule. Na ndio pasi murwa kabisa ambayo aliweka Chilambo. Nado kwenye nafasi nzuri sana ile. Nado Sopu yuko kwenye njia kule amewekewa. Sopu anaingia, Sopu mpira unapaa juu ya lango ule kwa Nado. Nado kwenye nafasi nzuri sana ile. Nado Sopu yuko kwenye njia kule amewekewa. Sopu anaingia, Sopu mpira unapaa juu ya lango ule. Au pengine target haikuwa nzuri kwa upande wake. Lakini kwa moja kati ya pasi moja ya upendo sana ile. Mpira ukapaa juu ya lango. Puki ndani. Puki beki wa kati, tumbukiza kubwa ndani kule, nafasi ile kwao, anasawazisha. Ni offside. Offside. Mkono wa mwamuzi uko juu. Alikuwa kwenye eneo la kuotea mfungaji. Alishajiandaa kushangilia. Sheikh Ahmed, imepigwa ndefu kule ndani. Ni offside. Hata hivyo pia alipiga nje kabisa ya lango. Chilambo weka tani kwa Sopu huku. Sopu ingiza kubwa ndani kule inakwenda nje. Goal kick. Jaribu ile Dul Sopu lakini mambo yakawa magumu kwake. Naam. Dakika 45 zikimalizika namna hiyo. Imekuwa ni dakika nzuri kwa Azam FC. Mwenyeji ana kazi ya kufanya pamoja na kufaidika na hali ya hewa jinsi ilivyo, lakini shughuli imebadilika. Kabumbu likuwa limeanza namna hiyo. El Merreikh 0 Azam FC 0. Hiki ni kipindi cha pili. Mpira mrefu sana kule kumtafuta Idi Nado. Nado ndani ya boksi. Nado cheza, golikipa anapangua mpira ule na uwai na kukamata. Rushwa haraka haraka. Ile nafasi ambayo alipata Idi Nado. Jukwani watu wakifuatilia kabumbu kutoka mbali. Yaya Zaid. Mwamuzi anasema ni advantage, imeingiza kubwa ndani huko anacheza na unyaka goalkeeper. FC. Cross ile aliyopigwa na Pascal Msindo. Mashabiki wake wanaendelea kushangilia. Ndio anaongeza mwendo ndani huku sasa. Fei cheza pembeni kule. Kisha kuna mabadiliko yamefanyika kwa Azam FC. Ingiza ndani huku, nafasi kwa Kitambala, anaiweka kwenye nyavu mpira ule moja kwa moja. Mechi ya kwake ya kwanza ya kimataifa kwenye jezi ya Azam FC. Alikuwa anasubiri kupata nafasi moja clear aweze kufanya jambo. Sasa ni mwendo wa kuchomekea na kwenda kupiga yenu. Anaambia tulieni, tulieni. Naam. Pe muruke ndicho ambacho kilikuwa kinaendelea kule. Krosi maridadi kabisa ile ikafika kwa Kitambala, bola touch moja tu, moja kwa moja boli linakwenda kwenye nyavu. Mashabiki wa Tanzania wako hapa walovaa jezi za Azam FC na bendera ya nchi pia ikionekana juu kule. Feitoto anatumbukiza kubwa ndani huku.
Gonga kile Sopu ile anagonga mwamba inarejea ndani ya uwanja, la haula. Ilikuwa nafasi nzuri sana ile kwa Abdul Suleiman Hamis Sopu. Diaby anajaribu shuti la mbali kule, cheza golikipa na unyaka ule. Taka kumpima kama yumo. Wanaondoka nao sasa. Weka pembeni huku. Feitoto ametumbukiza kubwa ndani kule, gonga kichwa mpira na ukosa ule. Hey. Cross nzuri sana ile ya Feitoto. Ikaja usawa wa kichwa chake kilipo. Lakini akajikuta mpira ule umeendelea kuwa mgumu ule wa Azam. Sheikh Ahmed tumbukiza kubwa ndani kule, umepita moja kwa moja. Ngome imekuja kwa tabu sasa. Ingiza kubwa ndani kwa lango la timu ya Azam na kazuri goalkeeper Zuberi Foba. Naam. Naam. Dakika 90 zikimalizika kwenye uwanja wa Juba International, Azam FC wakianza vema ugenini, wakipata ushindi murua kabisa wa magoli 2-0, na ujumbe bila shaka unafika kwa wengine kwamba kweli Azam sasa wana jambo lao.